Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa jina naitwa Rachel France, natokea Bunjuei.
Karibu Recho.
Mwaka jana, maana mimi nilikuwa na changamoto ya kubeba mimba na zinatoka.
Ndiyo. Mimba zilikuwa zinaingia alafu zinatoka.
Ndiyo baba. Mwaka jana mwezi wa 7 niliweka appointment kwa baba, nilifika
Unaweza kutuambia mimba zimetoka ngapi?
zaidi ya 8.
Zaidi ya mimba 8.
Ndiyo baba. Mwaka jana niliweka appointment mwezi wa 7 kwa baba. Nikamwambia baba mimi nazaa mapooza. Ukaniambia changamoto hiyo sio kubwa bali tuombe. Yeye nikasema mbona sababa haombi kwa nguvu?
Ukasema mbona nabii haombi kwa nguvu?
Moyoni mwangu nilijua ukiomba kwa nguvu ndio unapokea haraka.
Kwa ulitaka nabii aombe kwa nguvu sana.
Ukaniambiaje? Muamini Mungu, kabla ya mwaka ya mwezi wa 12 utakuwa umebeba ujauzito.
Ndio. Kabla mwezi wa 12.
Ndio baba. Ami hodari wa kutembea na neno. Nilitembea nalo lile neno muda wote, nasema mwezi wa 12 lazima.
Ukasema mwezi wa 12 lazima.
Ndio baba. Imefika mwezi wa 12 kweli na mimba. Ikaja changamoto, mimba ikataka kutoka.
Ndio.
Nikaja kanisani, baba ukaniwekea mkono ukasema ninakausha hizo damu.
Ndio.
Ni kweli baba, zilikauka pale pale.
Kwa hiyo ilianza kama inaharibika.
Ndio baba. Imefika mwezi wa 9, ina miezi 9. Zikatokea changamoto. Damu hamna. Nikaa nikikaa naona kama nimebebwa, nimefunikwa kama mtu aliyofariki, yani nimebebwa kama nimefunikwa. Hapo sio kama naota, yani kama ile picha ninayoiona.
Unaiona picha.
Ndio baba. Zile damu nimefika hospitalini wameniambiaje? Yani wewe damu zako miezi 9 hii karibia unajifungua afu na damu 8. Yani wewe uje kuchukua karatasi lako ukae nalo wewe Mwananyamala.
Ndio.
Nikamwambia pale pale, Mwananyamala mimi siendi.
Ukasema Mwananyamala huwa siendi.
Akaniambia kwa nini? Nikamwambia mimi sikubali udhaifu.
Ukasema sikubali udhaifu.
Nikamwambia sikili udhaifu. Akaniambia haya nenda. Ikafika tena mimba ikapitiliza, ikawa naenda kila nimepangiwa wiki 2, nikaenda wiki na nikaenda tena wiki 3, siku 3. Ile ilikuwa tarehe kama tarehe 22 mwezi wa 8. Nilienda kliniki ile siku 3, wakaniambiaje hapa inabidi uje Ijumaa tuforce uchungu.
Wanasema uje Ijumaa tuforce uchungu.
Ndio, uje na vitu vyako vyote. Kama ni operation tutakwambia, lakini uje na vitu vyako vyote. Kwa kweli niliondoka mnyonge mno.
Uliondoka ukiwa umekata tamaa.
Ndio baba. Nikafika nyumbani nikasema kwani yale madhabahu yana kitu cha kuforce? Hapana. Kule
Ukasema madhabahu haina kitu cha kuforce.
ndio baba, nikasema pale ni kitu direct.
Ndio.
Sasa walivyoniambia kama niende na mimi siendi. Ikafika Jumaa Alhamisi mimi nikapiga goti. Tena nilikuwa hata kupiga magoti siwezi, lakini niliinama nikapiga magoti nikasema Mungu, ile madhabahu ya Mungu karibu nasi na mimi nakaribia hivyo hivyo. Kwa hiyo kule siendi na hata yani sijifungui kwa operation, mimi nitajifungua kawaida na kesho naenda kanisani.
Ukasema kesho nenda kanisani.
Ndio baba. Ile siku ya kwenda hospitali mume wangu ananiambia wewe nenda, nikamwambia mimi siendi. Nenda, nikamwambia mimi siendi, nasubiria saa 9 ifike niende kanisani. Na yeye yupo mnyonge sana. Imefika saa 9 nikatoka nyumbani, nimekuja mahali hapa.
Maombi ya fagia fagia.
Ndio baba, alikuwa maombi ya fagia fagia. Tumeomba, baadaye baba ukasema naona binti uchungu unamjia uchungu.
Ndio.
Baba nikaja mbele ukatamka neno. Nilivyotoka hapa,
Nabii akasema kuna binti naona uchungu kwake.
ndio baba. Nimefika nyumbani nikasema yani ile Jumapili wao kama sijajifunga ile Jumapili wao wakishika bendera wakisema wanavuka nchi nyingine, nikasema awamu ile mimi nilivuka Amerika, sasa safari hii hapana.
Ndio. Ukasema wa mwili ilivuka nikaunganishwa watu wa Amerika.
Ndio baba, nikasema safari hii mimi navuka na mtoto.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ukasema mimi navuka na mtoto.
Ndio baba. Imefika ule muda nikasema huu muda utakuwa ule wa kubeba bendera. Bendera nilikuwa nayo, nikasema leo bendera siibebi. Hiyo hapo.
Ndio.
Mimi nikashika tumbo nikasema wanapovuka hao wengine wakienda nchi nyingine, kwa imani yangu ilivyokuwa juu, mimi navuka na mtoto.
Ndio.
Nimefika pale nikasema baada ya pale, baada ya nanili ya ibada nikampigia dada yangu simu nikamwambia mbona kama sijisikii vizuri. Akaniambia haya, Hapo ilikuwa sio kama najisikia uchungu. Nikasema hapa watu tutembee na neno la imani.
Ndio.
Imefika saa 1, nikamwambia dada najisikia hivi. Baba nilisikia uchungu. Kwanza kibali nilichokipata, yani kilikuwa cha ajabu. Maana sio watu wananiambia usiende Bunjuei. Na mimi nilikuwa sitaki kwenda hapo, nasema nenda Mabwepande. Mabwepande nikawasikia kuna shida. Nikasema nako siendi. Sasa hapa nitaenda wapi? Mimi nina Mungu. Nilienda baba, nilipata kibali. Nilifika nikajifungua salama, niliowakuta, niliwaacha.
Siku hiyo hiyo.
Ndio baba. Yaani imefika kipindi baadaye waseme wazazi kesho mnaondoka au ndio mnaondoka. Lecho ujiandae utaondoka. Nikasema hospitali tena.
Yesu amekupa kibali.
Ndio baba.
Ni baada tu ya kuja maombi ya fagia fagia.
Ndio baba.
Hiyo ilikuwa ni Ijumaa sasa.
Hiyo maombi ya fagia fagia Ijumaa, afu nikajifungua Jumapili.
Jumapili.
Ndio baba.
Pige Yesu makofi. Na nabii alikutamkia akakwambia uchungu upo karibu.
Ndio baba. Na ndio ilivyokuwa.
Na ndivyo ilivyokuwa.
Ndio nilipata kibali sana. Sana sikuchelewa, nilijifungua mtoto wa kike ambao kabla hata sijabeba mimba, wakati unaniombea nilivyo mwezi wa 7 mwaka jana ukaniambia naona unashika mtoto wa kike. Lile neno nilitembea nalo.
Ulitembea na mtoto wa kike?
Ndio baba.
Kama nabii alivyotamka.
Yaani nilitembea nalo nikasema Zakayo alikuwa mfupi lakini imani yake ilikuwa juu. Mimi hapa mimi nitaunganisha hata miasho, kila mara nilikuwa nasema hivyo. Mimi nitaunganisha miasho kiniwe juu.
Geza makofi kwa Yesu. Hawezi kuelewa, alitabiriwa mtoto wa kike na amepata mtoto wa kike. Ongeza makofi kwa Yesu zaidi. Inua mkono wako juu, shetani ajue kwamba yako matendo makuu ya Yesu Kristo yanayofanyika mahali hapa. Sasa unawaambiaje watu wa Mungu ambao hawaamini habari za Mungu? Wewe umetamkiwa mwaka jana habari ya mimba na umepata, na umetamkiwa mtoto wa kike na umepakata mtoto wa kike. Unawaambiaje wenye ambao hawaamini habari?
Baba, nawaambia waamini. Neno linavyotamkwa wewe libebe. Kama umeambiwa omba omba, kama ni kucheza cheza, makofi piga. Yaani utamuona Mungu kweli.
Amen, amen.
Baba, na kingine?
Ndio.
Wakati hapo ujauzito unatoka ulitabiria ukasema kuna baba mmoja namuona anakuvaa mapenzi ambayo anakaa sehemu ya biashara yenu. Ndio kasababisha huo udhaifu. Lakini baba huwezi amini yule baba sasa hivi akikukuta umekaa pale ananiambia Mama G, yani natamani hata nijinyonge, sijui najisikiaje.
Huyo adui yako tena?
Ndio baba.
Ndio anayekuambia natamani kujinyonga.
Nataka ajinyonge.
Pigie Yesu makofi. Watakuja wenyewe. Na leo watakuja wenyewe. Leo watakuja wenyewe. Waseme natamani kujiua. Leo hatuachi kitu.
Amen, amen.
Maadamu umefika mahali hapa, kuna jambo Mungu anaenda kufanya leo. Unawaambiaje watu wa Mungu wenye ambao waamini habari ya nguvu ya Mungu na Mungu amekutendea matendo makubwa ya miujiza kiasi hicho?
Baba, nawaambia waamini. Tena nikimuona mtu katamkiwa neno nikaona kama haamini, ingekuwa imani inashikiwa nini, natamani hata nimshikie imani.
Ongeza makofi kwa Yesu. Imani yako imekuponya. Nenda ukafanikiwe zaidi, na mtamkia mtoto wako baraka, akakue katika kimo na maarifa, huku akimpendeza Mungu na wanadamu.
Amen. Baba, naomba uniombee shukrani yangu.
Amen. Natamka na hiyo shukrani Mungu akaipokee. Amen.
Amen.
Na ikawe.
Amen. The lady standing before us is Rachel. She says that she came here last year around July after having about 8 miscarriages. Every time she conceived, she would abort that child. But when she met the man of God last year, July, the man of God told her, by December, you will conceive and you'll get a baby girl. She walked by faith, and she says by December she conceived, and she starts here to glorify the Lord that she has gotten a baby girl. Her pregnancy was due for about 4 weeks. So when she came here, it was Fagia Fagia. The man of God spoke a word and said that you are going to deliver very soon. It was on Friday, and on Sunday she delivered her baby girl. She gives God all the glory. Amen.
Ongeza makofi. Una sadaka yako ya baraka mahali pale uliko. Utaiandaa chochote ulichokisikia, unatamani kiwanja, unatamani chochote, unatamani viwango vya juu.